Kwa mara mwisho nilikuwa nafundisha kuhusiana na habari za Yesu Kristo, kwa sababu lengo langu kubwa ni kuwasaidia kurudisha imani yenu ndani ya Yesu Kristo na kuamini uwezo alionao Yesu Kristo. Lengo letu kubwa ni Kristo kufahamika na kujulikana katika maisha yako ya kila siku. Nikisema Kristo, kwa sababu watu wengi wamempokea Kristo ambaye anakaa ndani yao, but wamejisahau kwamba wana Kristo ambaye he is so powerful na alishinda kila kitu. Alafu wenyewe wanatafuta ushindi kwa maombi, bala watafuta ushindi kwa imani. Wakristo wengi wanatafuta ushindi kwa mifungo. Wamesahau kinacholeta ushindi ni imani na sio mfungo. Kwa sababu mfungo wenyewe unatamani uwe na imani ili ufunge. Yaani mfungo ungeweza kukushauri, ungekwambia amini kwanza then funga. Maombi yangeweza kukushauri, angekwambia amini kwanza then omba. But kwa sababu maombi hayawezi kuongea na wewe na mfungo hawezi kuongea na wewe, kwa sababu hatutafuti ushindi, tunapokea ushindi kwa sababu tuna Yesu ambaye ametushindia kila kitu. Kwa sababu kama Yesu alishinda, sisi ni washindi, maana tunaishi kwenye huo ushindi. Kwa kazi yetu ni kuamini kwamba Yesu alishashinda. Kwa hiyo ninachokiomba, naomba kitu ambacho kilishafanyika. Kwa sababu kama Yesu alishashinda kila kitu, mimi sitafuti tena ushindi. Mrithi atafuti hela, anarithi hela. Ndio maana baba yako akifanikiwa, unategemea uishi naye vizuri, kwa sababu huwezi kuwa na baba tajiri afu kaishi vibaya. Ukitaka kuchukua na urithi wa wengine upunguze punguze, it's simple. Wewe ishi na baba yako vizuri, kwa sababu urithi unatofautiana na favor au hali namna ulivyoishi na baba yako. Am I right? Sasa kama baba yako aliishi na wewe, uliishi na baba yako vizuri, urithi wako utatofautiana na watu wengine wengi, na wewe ndio utakuwa ni tatizo litaanzia. Hata ambao hawakuishi vizuri watafikiria kwamba ulipendelewa. Nisikiliza, hakuna upendeleo, hapakuwa na upendeleo, kwa sababu siku zote mtu ana invest kwa mtu ambaye anafahamu kile anachoinvest hakitapotea. Mungu naye anafanya hivyo, the same thing is our Father. Sasa Jumapili usiache kuja na usiache kualiki watu kadhaa, wabebe kabisa, waambie twende, twende, twende ukashinde. Sasa ukizungumza habari za Yesu, kwa sababu unafahamu, ndio maana this time mwaka huu tutafundisha masuala ya ulimwengu wa roho zaidi na kuelekeza watu namna ya kuishi ndani ya ulimwengu wa roho, kwa sababu watu wengi sana wanaishi kwenye dunia hawafahamu wanaishi kwenye ulimwengu wa roho, hawafahamu dunia na control na spiritual world. Everything inachotokea dunia kishatokea spiritual. Spiritual inaamua what to happen physical. Ndio maana mtu akishinda spiritual, why mtu anaweza akaprophesy Trump atakuwa rais? Kwa sababu kihalisia katika ulimwengu wa roho ashakuwa. That's the meaning of prophecy. Sio, mnanielewa? Kwa chochote ambacho kimeshafanikiwa kwenye ulimwengu wa roho, udhihirisho wake tunauona kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa watu wengi sana wamesahau wanaishi kwenye ulimwengu wa roho na wanaishi vibaya katika ulimwengu wa roho, which means mwilini wakikutana na watu wana pretend kwamba wako vizuri na Yesu Kristo, but rohoni ambapo hauwezi kupretend, kwa sababu rohoni everything kiko kinaonekana, kwa sababu tunaishi na yeye katika ulimwengu wa roho. Shetani anaishi kwenye ulimwengu wa roho. Any kind of spirit ambazo mnazizungumza zinaishi katika ulimwengu wa roho. Kwa wote sisi ni roho, maana katika ulimwengu wa roho hawi presented like jina lako, unakuwa presented kama spirit ya mtu fulani, which means katika ulimwengu wa roho kinachoshinda ni spirit, not your body. Ndio maana ukiomba katika mwili bado still hauwezi kufanikiwa, kwa sababu ndio maana ukiomba katika mwili maana yake unaomba nje ya imani, na kwa sababu ukiomba katika imani spirit yako ndio inafanikiwa. Maana yake kinachokuwa elevated ndani it's your spirit, not your body. Then katika ulimwengu wa damu na nyama udhihirisho wa kile ambacho kimetokea ndani ndio tunakiona nje. Sasa watu wengi sana wameshindwa kuishi na Kristo aliyepo rohoni, wana Kristo ambaye aliye mdomoni. Maana kwa sababu wanakiri kwa vinywa vyao ila mioyo yao iko mbali na mimi. Tena kawaita hypocrite, wanafiki. Are we together? Sasa mimi nakuelekeza. Akasema hivi, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni, vilivyopo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Right? Viliumbwa kwa ajili yake. Ukisoma kitabu cha John which means Yohana 1:13, nasemaje? 1:13 inasema hivi, inasema waliozaliwa si kwa damu wala kwa mapenzi ya mwili, ila wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Ukisoma mstari wa 3 hapo hapo John, nataka uone wale waliozaliwa ambao ni mimi na wewe, sio kwa mapenzi ya mtu kabisa. Biblia inasema vitu vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Anasema through him God, through Jesus, which means the word. Jesus is the word. Jesus ndio maana anaitwa mkate wa uzima. Jesus is the word. Anasema through him God made all things, not one thing in all creation was made without him. In all creation.
Mstari wa 13 ukasema hivi, waliozaliwa si kwa damu, si kwa mapenzi ya mwili, bali kwa mapenzi ya mtu, sio wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Anasema they did not become God's children by natural means. Akasema hivi, that is by being born as a child of a human father. God himself was their father. Sasa kama Yesu Kristo, vitu vyote viliumbwa kupitia yeye, na pasipo yeye hakuna ambacho kiliumbwa, kwa sababu when you talk about the word of God, Jesus means the word. Sasa kama Yesu Kristo ndio njia na taa, if Jesus is the light, if Jesus ni maji ya uzima, which means kama maneno yote yamemzungumzia Yesu yuko hivyo, which the word of God is the same thing sawa na Yesu Kristo. Are we together? Ndio maana Yesu Kristo anapozungumziwa au kwenye Yohana ile moja, mara cha kwanza anazungumziwa pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Maana vitu vyote vilifanyika kupitia yeye. Na kama ndio maana akaandika kwenye Wakolosai, rudi pale kwenye Wakolosai. Yeye Wakolosai akasema vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana vilifanyika kupitia yeye. Everything, mamlaka yote vinavyoumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, which means kilifanyika kwa ajili ya Yesu Kristo. Sasa kama Yesu Kristo huyo na vitu vyote tunavyo, maisha yetu ni kwamba kwa nini tunaomba maombi na kuamini kwamba tunahitaji kupokea vitu vigeni sana? Kwa sababu katika ufahamu wako unapaswa kujua hakuna kitu kigeni unachokipokea kwenye maisha yako. Kile unachokipokea au kila hatua unayopiga ilishafanyika au ilishapigwa hatua from the beginning. Ukisoma kitabu cha Waefeso 2:10, Waefeso 2:10. Acha nikupe maandiko kadhaa. Acha nijaribu leo kuwa mwinjilisti. Anasema maana ya tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza tuenende katika hayo. Angalia sentence. Anasema God made us what we are. In our union with Christ Jesus, He has created us for a life of good deeds which He has already prepared for us to do. And imagine even what matendo mema yote, everything unachokifanya, every good deeds unachokifanya kilishaumbwa, kilishakuwa prepared, kilishatestiwa. Kwa maana yake chochote ambacho Yesu anaposema love, anaposema vumilia, katika level ya binadamu alifahamu mwanadamu anaweza akavumilia mpaka mwisho. Kwa hiyo he was very sure alipoumba, alipoweka uvumilivu, alifahamu mwanadamu anaweza akavumilia kwa sababu alishaitest hiyo mazingira. Ndio akasema aliyatengeneza tuenende katika hayo. Maana yake alishayaumba. Maana yake do you know chochote ambacho unapoishi leo, maana kilishakuwa already prepared. Maana yake there is nothing new about your life. Yaani unafahamu wanadamu wameamua kuwa wajinga, na ukiamua kuwa mjinga wewe kuwa mjinga mpaka mwisho. Yaani sijawahi kuona mtoto ambaye yeye anashangaa tu anamfika anapelekwa shule. Wanawaza wengine, yeye anaamka asubuhi anaambia leo siku ya kwanza shule. Right? Sifahamu kama mtoto wako ana hustle kutafuta kusoma. Wangapi mtoto wake ana hustle, ana fight asome? Wangapi mtoto wake anaambia mama, ni mbona wenzangu anaenda shule, mimi naenda shule lini? Ni yupi? But ulishaandaa mazingira mtoto wako kusoma wakati hajui anakwenda shule, yeye anaambiwa tutaenda shule. But Mungu tu ni monster, hatupendi kiasi hicho. Yeye ametuweka hapa duniani, ametutelekeza kwa sababu hatupendi. Unajua, aliumba dunia na vitu vizuri kwa ajili ya Waarabu, ili watu weusi na wazungu weusi, Wakristo weusi wenyewe maisha yao ni kulialia tu, kwa sababu wenyewe wamekataa kweli ya Mungu na kuamini Yesu alichokifanya, kwa sababu wenyewe wanatafuta miujiza, ambapo Mwarabu hatafuti muujiza, anaishi kwenye reality kwa sababu anafahamu nguvu alionayo. Imagine kuna sehemu moja ambayo iko Iraq ambayo inaongoza kuwa na makaburi mengi duniani, kwa wale ambao mfahamu. That place maana yake kuna makaburi mengi. Yani kuna is a city, ni mji ambao yani ni ukiangalia kwa juu ni kama mji ambao umejengwa makaburi. Mengine yamejengwa na gorofa, inategemea na uwezo wa mtu. Ukiwauliza kwa nini wanazikwa Iraq, watakwambia ile sehemu inapozikwa kuna bone, kuna ule msikiti ambao ni wa ajabu sana, mkubwa kweli kweli, right? Na wanakwambia kuna remains za mjukuu wa Mtume. Kwa hiyo maana yake wameita the holy city kwa sababu tu ya mifupa ya huyo mtu. Kwa hiyo kila mtu duniani ana request azikwe pale. Sasa nataka angalia level ya commitment na heshima wanayoipa mifupa. Na angalia Wakristo level ya commitment ya kufahamu kweli. Sasa mimi sijasema kwamba ni hiyo mifupa inawasaidia. Mimi sifahamu kwa sababu mimi siko huko. But nataka uone kama mtu anaweza akaita sehemu holy city kwa sababu kuna mifupa ya mtu aliyekufa miaka 1000 huko iliyopita. Lakini kuna mtu ambaye amembeba Yesu Kristo ambaye hajafa, yuko hai, hapati heshima. Kuna tatizo mahali, kuna tatizo mahali. Sasa Sasa inawezekanaje hiyo heshima? Unafahamu kule wanapoendaga kule kumpiga shetani mawe, unajua ile pale sasa ndo kuna mjamaa mwenyewe, kuna remains za jamaa zipo pale, the main guy. Surprisingly, Mungu wao anawasaidia kuwa na heshima kiasi hicho, bado wanapitia sheria ya mtoto wa miaka 9 anaruhusiwa kuolewa. So you can imagine these things. Sasa leo Mungu wao ni Mungu wa namna gani? Sasa njoo kwenye swala la Wakristo wengi. Kuna siku nilienda kwenye one of the duka moja kununua kitu, the owner nikakutana naye akaniambia karibu, nikamwambia yeah, nataka kuswali. Nikamwambia ni dakika 5 tu afu tutaongea. Nikamwambia haina shida. Akaniambia wewe unaweza ukakaa pale, mimi naswali tu hapa. Maana nasema nikamruhusu akaswali, then biashara ikaendelea. Ameniongelesha kwa upendo wa hali ya juu kwamba anaomba nisubiri aswali and anasali, na mimi nikampa, akaniambia it's only 5 minutes namaliza, usiondoke please, nikupe nini? Yani maana yake nikae nimsubiri. Na mimi nikakaa nikamsubiri akamaliza kuswali, then kama akasema akaniinua, tukaendelea na biashara kama kawaida. Sasa angalia, nataka nifahamu kwamba ni kwa nini hatusogee mahali fulani, kwa sababu no matter how much tunataka kumfahamu Yesu Kristo ambaye amefanikiwa kwenye kila kitu na ameumba kila kitu na amefanikiwa, maana yake chochote ambacho tunatafuta au tunaamini kwamba tunaweza tukawa nacho, maana Yesu alishakitengeneza before, kwamba Yesu alishatutengenezea maisha before. Ndio maana Yesu alichokuja ni kutuondolea mateso, kwamba tusiishi kwa kuteseka tena, bali tuishi katika uhuru. Maanake uhuru sio uhuru tu wa kiroho wa kunena kwa lugha, uhuru wa maisha yako. Yaani maanake kuishi kwenye uhuru ambao wa kila kitu. Anasema yeye akiweka uhuru ameweka uhuru kweli kweli. Unajua maana neno kweli kweli? Maanake you will never suffer kwenye chochote. Sasa ni watu wangapi wanaamini hizo information? Wanaishi sasa angalia, tunafahamu kwamba Yesu alituweka huru, but ni watu wangapi wanasoma habari za Yesu kila siku na kuziamini na kuzipractice katika maisha yao na kuzikiri? Kwa sababu unafahamu chochote ambacho unakikiri kwa imani, maana yake kinafanya kazi kwako, maana yake kinaanza kuwa na sikiliza, standard ya maisha yako ibadiliki the more you got money. Standard ya maisha yako inabadilika the more you know the truth. Maana yake the more you know the truth ndio una raise your standard ya maisha. Hata fikra zako zinabadilika, namna unavyo run your business, namna unavyo run your career, namna unavyotamani kufanikiwa kwenye hii dunia. Maana yake standard zako zina change when you know the truth. Apart from that, you are wasting your time. Huwezi kufahamu kwamba yeye aliumba kila kitu. Maana yake pasipo yeye hakuna kilichoweza kufanyika. Maana yake kama nimembeba yeye ambaye ameumba kila kitu, maana yake kupitia yeye kila kitu kilifanyika. Maana yake nina uhakika wa kile anachokifanya kinawezekana, kwa sababu na yeye ambaye ameumba kila kitu na amefanyika kila kitu. Bila yeye, pasipo yeye hakuna ambacho kingeweza kufanyika. So that information inatosha kuniaminisha kwamba ninaweza kuwa yoyote, naweza nikafanya chochote kwenye hii dunia kwa sababu ya yeye ambaye amefanikiwa kwenye kila kitu. Kwa hiyo yeye alitangulia kufanya kila kitu ili mimi nikiamka asubuhi niwe na uhakika wa maisha yangu ya baadaye. Ndio maana hamna mtoto anayekukumbusha umbadilishe pampers. Wewe unaangalia kama amekojoa hajakojoa. Unajua wazazi, kama umewahi kulea mtoto mpaka akakuwa mkubwa na unaendelea kumlea na hujawahi kumjua Mungu, wewe una shida. Huyu ni mojawapo ya uchawi. Na aliyekuloga hatumfahamu na ameshakufa pia. Kama unaweza kumuita huyu ni mtoto wangu, the way unavyompenda, the way unavyofocus kwake, alafu unamuita Mungu baba yako. Na wale ambao wameishi kwenye ndoa nzuri wanaelewa Bwana wangu Yesu Kristo. Kuna mtu anasema usigusie huko. Wacha nigusie wale ambao hawajaoa na msije mkapitia hasara. Na wale ambao wameolewa mbadilike. Ndio maana Kristo akasema enyi lipendeni wake zenu kama Yesu alivyopenda kanisa lake. Mtu yote ambaye amepata mume mzuri anamfahamu Yesu haraka. Kwa sababu ni rahisi sana kumuona mwanamume. Niliwahi kusema, sasa nazungumza kauli ni very controversial. Na nisikilize, but it's very clear, but it's very powerful. Kwa mwanamume yote amepata nafasi ya kunisikiliza, your life will never be the same. Ikisema kichwa cha mwanamume ni Kristo na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, you better be careful. Inamaanisha ili tumuone Kristo katika standard ya hali ya juu, maana yake lazima wanaume wakae kwenye nafasi zao. Kwa sababu popote ambapo ndoa mwanaume ameweza kurani ndoa na ameweza ku make sure mke wake anapokea upendo, ukiwasogelea watu, the only thing utachofeel ni Kristo. That's a very funny thing. Kwa mwanamume ambaye anataka kuoa lazima ajenge mahusiano na Yesu Kristo. Alikifanikiwa kuwa rafiki wa Yesu Kristo, angalia mke wake atavyokuwa. Angalia upendo ambao utafanikiwa huko ndani. Kwa sababu Yesu Kristo ni bwana harusi, si ni bibi harusi. Kama maana yeye amefananishwa hata kwenye ule mfano anasema yeye bwana harusi anakuja. Mabibi harusi wanapaswa, wale waliko wanapaswa wakae na taa, maana yake taa zao zijazwe mafuta. Kwa hiyo hakuna mwanamke wala mwanaume, we are all bibi harusi. Which means our ndio maana anaitwa Bwana. Sasa Sasa katika level ya kuwa Bwana Yesu Kristo, manake ana prepare kanisa lake ambalo ni kanisa lake ambalo ni mimi na wewe na sio jengo, which means yeye anachukulia. Ndio maana Yesu Kristo the way anavyotupenda ni sawa sana mwanamume ambaye ameoa na amefall in love kwa mke wake, in a way kwamba mke wake hatafuti upendo tena. Sasa shida inakuja, kwa nini ndoa nyingi zina collapse? Kwa sababu wanaume wengi wameoa kwenye kanisa hawajafika level ya kuwa na uhusiano na Yesu Kristo, bali walichooa ni mwili ndio uliosukuma kuoa. Kwa sababu ukioa kwa sababu ya mwili, kwa sababu unatakiwa ushinde tamaa before hujaoa, kwa sababu tamaa haziishi kwa ndoa. Ndoa haijawahi kumaliza tamaa, haijawahi kufanikiwa tena, ndio ina increase more. Ndio maana watu waoa wana tamaa zaidi kuliko watu ambao hawajaoa. Unaambiwa unafahamuje? Katika maisha yetu tunasaidia watu na tunaufahamu. Kuna vile tunajua hatuwezi kukwambia, but sio kweli. Ndio maana ndoa nyingi ambazo zimeunganishwa kwa sababu watu walikuwa wanaambiwa usianguke dhambini, ndio watu wameishia kuishi kwenye maisha ya dhambi. Kwa sababu baada ya miaka 5 unaanza kujua huyu mke nilioa sio, huyu mwanaume hapana. It's too late. Biblia inasema hakuna kuachana, nachukia kuachana kwenu. Kwa hiyo mwambie jirani yako, be careful, be careful. Kwa sababu kuna watu wanafikiri ndoa ni jambo tu la kuamka asubuhi kwa sababu mwili unawasha umeoa. Nisikilize, utapata tamaa za mwili zitakuwa soft. Haya, kwa kipindi ambacho uko soft. Haya, baada ya hapo nothing is moving. Sasa mwili unakuwa satisfied. What about life? Sasa mwili umeridhika. Sasa nyinyi ambao watu ambao waliambiwa, unaambiwa. Ndio maana kanisani unakuta most of matatizo ya ndoa ni umaskini. Kwa sababu unafahamu umaskini na ndoa haviendani. Acha nikae upande huu. Ndoa haijaumbwa kuishi kwenye umaskini. Na ndio maana popote kwenye umaskini ndoa hazinaga utulivu. Bado hujanielewa. For your information, ndio maana Yesu Kristo alifanikiwa kwenye kila kitu. Alivyotufanda mababa bibi harusi, tayari ana kila kitu. He's very powerful. Shida kubwa ya matatizo ya ndoa ni wanaume kutoka na pesa. I'm telling you. Sasa mimi nazungumza kwa niaba ya kanisa la Bwana na mnisikilize vizuri. Na siku ya Jumapili wanawake wote walioolewa nitafanya session na ninyi for 30 minutes. Ngoja niwape namna. Maana wengine mmeshaharibu waume zenu. Sasa inamaanisha katika ulimwengu wa roho kama Yesu Kristo ambaye yeye anaitwa Bwana mabwana. Kwa kuna mabwana wengi but yeye ni Bwana mabwana. Alifanikiwa kwenye kila unafahamu alitufia watu wake tusisafe tena. Sijawahi kuona mwanamume mwenye upendo anayekubali mke wake asafe. Ndio maana mwanamume mwenye upendo hawezi mke wake anagombana sehemu, atamtetea mke wake kwanza. Asipomtetea huyo mtu hakupendi. Alafu baadaye anakuambia mke wangu pale uliteleza. Lakini lazima ya upande wako. Am I right? Inamaanisha kwamba hata mzazi mwenye mtoto, mtoto akikosea huko nje, anakuwa upande wa mtoto wake, baadaye anambia, pale anamchapa, anambia, oh, huko anamwadhibu yeye. That's how Mungu anaoperate na sisi. Kuna mtu mwenye nilisikia akitoa unabii wa uongo. Unajua Tanzania kuna unabii siku hizi ambao is very crazy. Kwamba mwaka huu kwa sababu ya dhambi nyingi watu Coco Beach kutatokea tsunami, sio wata, you know those things, yeah? Mungu anaisafisha Coco Beach kwa sababu ya dhambi. Kweli Mungu akaue watu Coco Beach, yeah, alafu yanapata hasara faida gani? Mtu amekaa kabisa kwenye, yani naona. Na wanaume niliwapa ya kwao mwezi wa 4 hapa. Wameambiwa kwamba mambo yatakuwa shida. So you know those things. You come to realize kanisa la Mungu linapoelekea siko. Kwa nini? Kwa sababu kanisa limeshindwa kufahamu habari za Yesu Kristo. Tunaanza kufundisha mafundisho ambayo ni demonic. Our prophets, most of them are demonic. Ndio zinachochea hivyo vitu kutokea. Kwa sababu we create mazingira kwamba hicho kitu kinapaswa, una create fear kwenye kanisa la Bwana. Kwa nini wewe unayesema Mungu anasafisha dhambi, anaua watu? Kwa nini usimwambie Mungu usiue watu? Tuko hapa tunahubiri Injili, kazi yako wewe, kazi yako sio kuua, kazi yako tuachie sisi watoto wako. We need to preach the gospel. Those people, they have to know you. I am the child of God. I must talk to my father like that. How do you kill people watenda dhambi? What do you get God? Musa alimwambia ukiwaua hawa. Ehe. Kwa hiyo uliwatoa wote, watu watakwambia uliwatoa huko ulipowatoa kuja kuwaua. But kwenye Ukristo, na tuna Yesu Kristo, hatuwezi kusema kwamba Mungu unaua watu ili wapate nini? Nikwambie kweli, whatever kinachowapa kwenye dunia, kule California, si watu wanasema Mungu hahusiki na hiyo mambo. Mungu haui watu. God is not a killer. Ndio maana amemweka Yesu hapo katikati. Hasira ya Mungu haiwezi kuonekana kwa sababu ya damu ya Yesu. Hatuwezi kufurahia watu kuchoma moto. Unasema watu wa Mungu wanasema, hey, Mungu anawachoma huko nani Los Angeles, wamezidi sana. Ehe, wamezidi, ehe. Shetani huyo, shetani mbaya. Shetani can be your friend today. Kesho akigundua mnamgeuka anawageuka na ninyi. Alafu anawasingizia. Shetani ni mwongo. Alafu anawaambia ni Mungu kawachoma. Hasira inaanza. Ukiwatafuta Marekani kadhaa leo, wanaishi yale maeneo, wana hasira na Mungu wote. Nani amefanikiwa? Shetani. Kwa nini? Kwa sababu wewe angalia ile ulionayo saizi. Yesu Kristo amefanikiwa, amesema yeye bila yeye hakuna kilichofanyika. Kwa maana yake akizungumza yeye, Yesu amesema aliumba good deeds, not bad, ili tuishi katika hizo. Maana yake anything bad hakitoki kwake. Chochote kibaya hakitokani na Yesu. Maana yake Yesu hahusiki na hali ulionayo.
Whatever the situation you are in now, yeye alisema hata ikiwa atatengeneza mlango, atafanya a way ya kutoka. Maybe wewe ufahamu kwamba Jesus wants you kutoka kwenye hiyo mazingira. He wants to kutoka kwenye hiyo situation. But unafahamu kwa sababu ya lack of understanding. Sometimes you thought your battle is devil. Devil sio battle yako. Your biggest battle ni to know the truth and to live in it. That's your biggest battle. Sasa angalia, unafikiri tatizo la kanisa pia nini? Umaskini. Umaskini na kutokufanikiwa kwa haraka kuna create mazingira ya wizi ndani ya kanisa. Sasa kanisa likiwa na maana kwa sababu ya umaskini na wengine wanataka kuchelewa kufanikiwa, inabidi wengine wawatumikie, wengine wafanikiwe, alafu wenyewe ndio kubaki maskini. Sio, umenielewa nilichokusema? Ushawahi kuona kiongozi wa kanisa ni tajiri kupita maelezo, alafu wanayofuata watano wote ni maskini? Yaani wasaidizi wake wenyewe ni maskini. So tu wasaidizi wake. Sasa kama wasaidizi wake ni maskini, sasa huko chini mambo yanakuwaje? Maana hiyo ni dalili mbaya. Maana inamaanisha kwamba this man is selfish. You know why? Amepata opportunity ya kuwa create watumwa ndani ya mwili wa Kristo. Sasa sikiliza, kama mkiamua kuwa watumwa, sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yenu. Mimi sitaki kufanya kuwa mtumwa. Yesu alikuweka huru. Sikiliza, Biblia inasema hivi, maana si tu kazi yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu. Ikasema hatukuumbwa kwa sababu ya mwanadamu, bali tuliumbwa kwa ajili ya Mungu. Nisikilizeni watu wa Mungu, tumeumbwa kwa ajili ya Mungu. Na kila kilichoumbwa kwa ajili ya Mungu kimeumbwa kupitia Yesu Kristo, na kimeumbwa bila yeye hakuna ambacho kingeumbwa. Inamaanisha kinachoonekana na sichoonekana kimeumbwa na Yesu. Kwa hiyo mimi pia ni chimbuko la uumbaji wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo alivyomaliza kuniumba, hakumaliza tu pale, kwa sababu kupitia mimi niliumbwa na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. But akaona kuniumba is not enough, akaja pia kunikomboa baada ya kuona nimepoteza right zote za uumbaji. Nisikize watu wa Bwana, Yesu alikuja baada ya kurealize mwanadamu anayemwamini Mungu atashindwa kutoboa. Na pia mwanadamu ambaye anamwamini hata muamini Mungu kusamehewa dhambi ni tatizo. Ndio maana Mungu alikuwa na hasira na watu wake kwa sababu wamembetray. Kwa sababu kumbuka maelekezo aliyowapa, zaeni mkaongezeke. Hiyo sentensi unafahamu ya kuzaa na kuongezeka, nitakuja kuifundisha siku moja. Iko zaidi ya kuwa unavyofikiri swala la kuzaa na kubeba mimba, is beyond that. Kwa sababu kama Mungu aliwapanda Adam na Eva kama mbegu, but unafahamu baada ya muda unasikia kuna watu walitokea huko milimani wakazaa na wale watu walizaliwa na nani? Sasa tuachane huko nyuma. Sasa sikiliza, ni tangu lini Yesu akulete kwenye hii dunia? Ndio maana anasema mkikufa pamoja naye, hata mkiteswa ni kwa kitambo kidogo tu, bali yeye atawathibitisha, atawaweka huru. Wale Petro. Sasa sikiliza, cha kwanza nataka tukatae kwamba hatua ambazo unazitamani na upigi, chanzo sio sababu Yesu hataki utoke hapo, ni wewe umeamua kukaa hapo. Wangapi wamesoma vyuo vikuu? Umefanikiwa kusoma chuo kikuu? Nyosha mkono. Sasa kusoma mnaona aibu. Nikuuliza swali, kile ulichokisoma unakifanyia kazi, unakumbuka kila kitu. Sasa ulifundishwa ili weje? Wangapi wamesoma shule ya msingi? Do you remember masomo yote ya shule ya msingi? But kuna vitu vimekusaidia kule, right? Ukaja sekondari, ukaja chuo kikuu, sasa hivi uko hapa. Unachokifanyia kazi, by the way, sio ulichokisoma, ni kile ambacho unakifanyia kile ambacho kimekuwa routine kila siku. I am sure kuna mambo mengi umesahau na ukipewa unakuwa surprised. Sina maanisha hivyo. Sasa kama mwanadamu anaweza akaishi kile alichokuwa nacho kwenye maisha yake na ikamsaidia kupata kazi, akafanikiwa, akapata hela, akapata na cheo, kwa nini Yesu Kristo tunamfundisha kila siku hakutengenezi kuwa mtu wa namna hiyo katika ulimwengu wa roho? Na kuwa ni mtu ambaye kila siku una kitu ambacho kamejengeka ndani yako ambacho ni ufahamu wake. Kwa sababu kilichotokea ni kwamba mtu alikuwa anakaa mbele anakupa lecture na mwingine anakuambia kasome, lakini yote yalivyoungana yakatengeneza ka professional fulani kwenye maisha yako, ambacho kale ka professional unalinga nacho na kacheti. Maana unafahamu ni ka kitu cha ajabu tu, ni ka kitu unacholinga nacho kikaangalia, hakana hata impact, lakini unasumbua kweli kweli. Kuna watu wanasumbua na ka kitu, unaelewa ninachosema? Maana ni kacheti, kuna peleka sehemu wanakwambia hatukupi kwa sababu una cheti. Dunia inakwambia hivyo, right? Alafu wanashangaa. Ndio maana one of this person ambaye anaitwa Elon Musk alikuwa anatafuta wafanyakazi, yule ameandika akasema watu wamesoma ambao wana akili ya masuala ya program. Anasema haijalishi hujasoma chuo kikuu, tunachoangalia ni uwezo ulionao na sio cheti ulicho nacho. Sasa hao wenzetu wamefika mbali kuamini kwamba kuna watu wana uwezo hawana cheti. But ukija nchi za Afrika, wewe kuwa na uwezo unataka kuwa nao, una cheti.
Utoboi. Sasa sikiliza, mimi lengo langu sijasema upate cheti usipate cheti. Lengo langu nasema ni kwamba kama mwanadamu anaweza akatengenezewa uwezo kutokea shule ya msingi mpaka kufika chuo kikuu na akawa mtu wa fulani, Yesu Kristo ndo amefeli tu kuwatengeneza ninyi, kwa sababu tatizo Yesu Kristo ametuleta, ameleta wokovu na neno lake ili tujifunze tuwe huru. Maana tufahamu kwamba sisi tuliwekwa huru na tuwekwe huru kwamba tukiamka asubuhi hatuombi kuwekwa huru, tunaamini tuliwekwa huru na tuko huru ndani yake. Maana yake inapaswa hicho kitu kiwe professional. Yaani maana yake maisha yako yanaraniwa na hicho kitu, which means information za Yesu Kristo zimezaliwa ndani yako mpaka zimezaa imani ambayo unbeatable. You cannot fight huyo mtu kwa sababu ya imani yake kwa Yesu Kristo. Sasa ukisoma kitabu kile cha Warumi, unajua ile somo nafundisha hata sijafika popote. 11:36. I'm trying my level best. Nisikize, natamani ufahamu hali ulionayo. Yesu hahusiki. Yesu hahusiki na mateso ya mwanadamu. Yesu hakuja tuteseke tena, tuwe huru. Na akisema kama ni kuteseka ni kwa kitambo kidogo tu. Usahau hicho kitu. Na mateso anayozungumza nitakuja kukuelekeza, sio hayo unayozungumza wewe. Anasema kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena varejea kwake. Ha? Utukufu na yeye. Anasema for all things were created by him. Everything and all things exist through him and for him. To be God, to God be the glory forever. All things through him. All things are centered in the tent. Kwa sababu Mungu alivyotuumba watu wa Bwana, kila kitu ni kwa ajili yake. Kila kitu kinatoka kwake. Kila kitu kitarudi kwake. Sasa ukiishi kwa ajili yako, sikiliza. Ndio maana unafahamu moja ya failure kubwa kwa Wakristo wengi, kwa sababu Wakristo wengi wanaishi kwa sababu ya wao wenyewe. Wanamhuyu Yesu ambao wanamtamka, lakini hawaishi kwa ajili ya Yesu. Very few of you mnaishi kwa ajili ya Yesu. Nyingi mnaishi kwa ajili yenu. Na wanaweza ukaamka left, kesho ukaamka right. Nobody cares. Wangapi wanaishi kwa ajili ya Yesu? Yesu is number one. Wengi mnaishi kwa ajili ya matumbo yenu. Angalia, kwa nini mko kwa Kristo? Wengi unakuta ni mwathirika wa ufalme wa mbinguni, huna uwezo kutoka tena. Umeshakaa sana huko mpaka uwezi kutoka. Mazoea au kuna namna anakusaidia saidia. Kuna viamani unakosa upate kukosa kukosa. Au kuna malengo yako unabidi ukae sana na Yesu ili uvuke. Nisikilize. Yesu akwambia atakupa hela kabisa, ukae kwake, will you stay there? Hebu jiulize mwenyewe. Yesu akwambia kuanzia leo sitakupa chochote, kaa tu kwangu. Will you stay there? Very few people. Ndio maana mtu yote ambaye ameishi kwa Yesu akiwa ana hela na akawa na furaha, muangalie kuna siku zinakuja huko mbele, huyo mtu sio kawaida kwenye maisha yako. Mtu yote ambaye alifanikiwa kuishi na Yesu na akaendelea kumpenda Yesu akiwa kwenye mazingira magumu. Sikiliza watu wa Bwana, nazungumza hivi kwa sababu Mungu ametutengeneza. Mungu anatutengeneza kwa sababu unafahamu tumezaliwa mara ya pili tukiwa wajinga. Sasa tumeamua kuwa wapumbavu. Maana mpumbavu ni yule anayejua ukweli, but ameamua kutafuta njia nyingine ya kuishi tofauti na ukweli anaofahamu. Maana kama sisi tumeumbwa kwa ajili yake, vitu vyote vimefanyika kwa ajili yake, na sisi tunakaa ndani yake, ni kwa nini Mungu awe mchoyo kiasi hicho? Ni kwa nini Mungu ashindwe kutusaidia watu wa Bwana? Kwa nini Yesu Kristo ashindwe kututokea na kutuonesha kwamba he is so proud na wokovu tulionao? Kwa nini wokovu umekuwa ndo sehemu ya matatizo na magonjwa na makorokoro kibao? Kwa nini wokovu umekuwa ni sehemu ya vita vya kiroho usiku na mchana? Yaani wewe ukishampokea Yesu hulali usingizi. Ni heri ukiwa unakunywa bia zamani. Yaani the moment umpokea Yesu, saa 8 mpaka saa 10 hulali. Ni vita. Nasikia niko kwenye vita vya kiroho. Tangu nimpokee Yesu, shetani hatulii na mimi. Nisikilize, hujakaa kwa Yesu. Naomba nisikilize watu wa Bwana. Nazungumza kitu kigumu sana. Ukiona una vita vya kiroho kila siku na nyongo nyongo, una tariko, vitu ambavyo haviishi, mandoto hayaeleweki, mara left na wewe hujakaa na Yesu vizuri. Kuna shida. Angalia tabia zako, chunguza baadhi ya matendo yako na mawazo yako machafu. Chunguza, kuna shida mahali. Huwezi ukakaa kwa Yesu Kristo ukaona mimi have never, mimi kwa Yesu Kristo, wewe ukinipiga vita havinigusi. Maana chochote ambacho nakifanya, amani yangu haiguswi. I'm always at peace. Inamaanisha usingizi wangu, kulala na kuamka kwangu. Siwezi nikalala nikaamini kuna, kwa sababu mimi siamini kwamba kuna chochote kinaweza kanigusa, kwa sababu if you want to touch me you have to touch Jesus first. Kwa sababu niko ndani yake na yeye ndani yangu. Nyamuelewa sentence. Yesu anasema ukikaa ndani yangu nami ndani yako, tumevaana. Hebu Nicholas simama njoo. Imagine sisi na Yesu Kristo tuko hivi. Weka mkono hivi. Mmekaa hivi. Funga. Mmekaa hivi. Huku Yesu yupo, huku yupo. Mimi huku nipo. Hebu shetani anaingilia wapi hapa? Lakini angalia makanisa tunachofundishwa. Tunakuwa maskini, tunapigwa vita financially kwa sababu tumempokea Yesu. Wangapi hamjawahi fundishwa hivyo? Sio hujampokea kwa sababu ya Yesu. Wewe una shida za kiroho, hujakaa na Yesu vizuri. Sikiliza, hakuna vita ukiwa na Yesu. Yesu alishinda kuzimu na mauti. Yaani kuzimu kuna kusumbua na una ambaye alishinda. Does it make sense? Yaani huko Tanzania tulipiga Uganda, alafu Uganda na kusumbua ukiwa Dar es Salaam. Give me a break. Mwambie rafiki yako, hebu vuta ni break. Tulia kwenye uwepo wa Bwana. Wangapi wana vita kwa sababu ya wokovu wao? Sikia, wokovu tangu nimpokee Yesu, niko under serious battle. You know, some of you guys. Basi nini unapitia wakati gani? Niko kwenye wakati mgumu sana mwana. Shetani, nilikuwa naomba jana maombi saa 8 usiku. Si nimeamka naumwa naumwa. Ni malipizi haya. Alafu watu wamekaa sasa, na mimi unafahamu Biashara yangu imeanza kupata shida tangu nianze kufuna maombi, nimefanya mfungo hapa katikati. Yesu atusaidie sana. Are we together? Yesu, mama yako Yesu akusaidie sana. Ndio maana kama mimi nimetoka kwa Mungu, mimi ni chimbuko la kwake, mimi ni matokeo ya kwake. Yeye alifanyika, aliumba kila kitu, na pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Kila mamlaka yote imefanyika kupitia yeye. Maanake hata serikali za duniani zimetokana na Yesu Kristo. Kama mimi nimeumbwa na yeye na ametengeneza maisha kwa ajili yangu. Yeye anasema anajua mwanzo akiwa mwisho, anajua mwisho akiwa mwanzo, anayehubiri mambo yajayo. Maanake nina Mungu ambaye anafahamu future yangu, kwa sababu Mungu alishafika mwisho wa maisha yangu akarudi mwanzo. Aliponileta kwenye dunia anafahamu mwisho wapo napoelekea nikiwa mwanzo. Kwa maana ana information zote za maisha yangu ya baadaye. Ni kwa nini Mungu huyo afahamu maisha yangu ya baadaye, alafu still bado ameumba vitu vyote kwa ajili yake, alafu mimi ni mtoto wake? Imagine chakula unanunua nyumbani kwako kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya watu wako, alafu unawanyima chakula cha nyumbani kwako, unawanyima tena. It's very controversial. Au together the Bwana. Sijawahi kuona mzazi ameleta chakula afu anawaambia msile. Ndio maana mzazi yote anapeleka chakula nyumbani na vingine hata hali, lakini ana make sure familia yake inakula, kwa sababu ndio tabia ya mzazi. Kwa sababu anaandaa future ya mtoto wake. Anafikiria maisha ya mtoto wake, ada zinazokuja. Anafikiria mtoto wake awe nani baadaye. But Mungu tu ambaye hatupendi, anatuchukia, yeye ameacha kutufikiria kabisa, wala hatutaki, wala hana mpango na sisi. Amechota tusafe kwenye dunia, tuchome moto. Only God is a bad father. Wanadamu si we are good. You are very wrong. Mungu tunamtukana kwa vitu vingi sana. Tunamtuaibisha kwa vitu vingi sana. The way we think about him.